That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area shall also be extended up to the 6th of June.
Sasa umeamua nikafunga lockdown after lockdown, curfew after curfew. Lakini si ungetupea hata siku moja ya kucrossover.
Wacha story mingi hapa bana.
Lakini mimi sina shida, ni vile kuna watu waliacha mali zao safi nyumbani. Sasa mali zao zinamalizwa huko nyumbani. Lakini manzi kumekuwa kugumu, kumekauka jo.
I know.
Alafu simfanye kwa mpango, mpe kila mtu kakitu kakitu.
Kwa sasa jameni, hatuwezi. Na mimi sitaki niwadanganye.
Ai, najua pesa iko, mtugawie kila mtu kadogo kadogo tu, kadogo kadogo, hatutaki mingi sisi, kadogo kadogo tu.
Ningekuwa nimewaangusha Wakenya nisipowaambia wenzangu ukweli.
Haya basi, lakini serikali iharakishe ipambane na hii corona iishe, iache kutusumbua.
Huu ugonjwa hauwezi kushindwa na serikali peke yake. Inatuhitaji sisi wote, kila mmoja wetu.
Kila mtu kumaanisha
Every single Kenyan.
Na wenye wako married, anyway, nimeacha jokes. Sasa jukumu letu ni nini?
Ni kutii yale masharti ambayo tumepatiwa.
Oh. Alafu sasa
Tungependa pia tukutane kila siku kwa makanisa.
Na maclubs?
La.
Kwanza nikuulize, wewe uko na siku ngapi bila kukata maji?
Karibu miezi 2 iliyopita.
Alafu unaona kitu itaisha kweli?
Tutafaulu.
Ah, sawa sawa sawa. Wewe mtu wangu? Watu wanalalamika hii lockdown imekuwa kubwa sana.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini mapema? Ama ni aje?
Enyewe manzi.
Watulize boli, my friends, mambo bado.
Enyewe watulize boli, atulize boli. Alafu wewe umesikia mambo ya Tanzania?
Hapana.
Nakwambia hata sisi tuko afadhali. Wao badala ya kupima watu wanaanza kupima vitu. Kwanza walichukua wakaita then wakachukua
sample ya oil Jabiri Hamza, sample ya fenesi Sara Samuel, sample ya papai Elizabeth Anne corona.
wakaita aje? Alafu wakachukua wakaita na zote ziko na Chief General Commander.
My friend,
umesikia good news hakuna kulipa rent?
Nimesikia some fununu fununu.
Oh, alafu wewe utalipa?
I don't pay rent in my house.
Ah, nilikuwa nimesahau, pole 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 pole.
Wewe ni mtu mjinga.
Ah. Sasa mtu akisahau anakuwa mjinga. Anyway, lakini mimi sioni nikilipa.
You are not serious.
Of course I am serious manze. Kumekuwa kugumu sana jo.
Ai.
Manze, ama utanifanyia kamchango?
Ya nini?
Si nilipe rent.
Haiwezekani kitu kama hiyo.
Sasa haiwezekani kitu kama hiyo nikifungua mlango.
Yote Bwana atafungua mlango.
Amen. Amen. Hapo sawa. Anyway, eti uliambia wewe ni nani?
Mimi ni commander, Chief General Commander.
Na mbona president akichagua ma general commanders, mbona wewe hukuchaguliwa? Sasa ni nini sasa?
Wachana na nganga. Wachana na nganga.
Sawa, nimeachana na wewe. Anyway, lakini usijali, George alisema wewe
Kukua celebrity, kuwa ready for drama. Omba God akubless na self esteem ya Pastor Nganga.
Sitaki kisirani ya watu.
Sweetheart. Sweetheart. Sweetheart.
Nini unaniita na sauti wewe?
Nilikuwa nataka tu kuongelesha tu kidogo tu kidogo tu.
Mimi niko na maharaka na mali naenda niko na shughuli mob sana.
Ah, please wacha kuniavoid tafadhali.
Siku avoid kwa ubaya. Natry ku avoid hiyo puzi yenye uko nayo isinishike mimi pia.
Si upuzi. Najua nilikosea ukalau ukaenda, lakini nataka ujue hiyo ilikuwa one time mistake na sitarudia tena.
Ati one time mistake?
Eh.
Victor, hiyo ilikuwa one time mistake. Ilikuwa ni upuzi yenye ulifanya.
Upuzi tena? Kwanza nilikuwa nataka hii corona ikiisha nikupeleke Tokyo, then Berlin, alafu Denver, then back to Nairobi because I'm the professor of love. Unaonaje hiyo maneno?
Mimi na wewe, Hakuna kitu.
Ah, kwa nini tena?
Mimi nilikuwa nimekurank sana.
Alafu what happened?
Sikuwa najua kuna hiyo tabia ya kurukia demu moja uende kwa mwingine.
Mimi. Sasa hiyo maneno imetoka wapi tena jameni? Hai, hai, hai. Sasa unataka nifanye nini?
Ukanyage kubwa kubwa uende kwa hiyo Delilah wako.
Si unajua when I see you my heart karakachas. Sweetheart, usiniache tafadhali, rudi tu. Kwenda huko. Unajifanya kwani unafikiri wewe ndo mrembo peke yako. Acha nikuonyeshe. Hey, crush.
Hello baby, how are you baby?
Hello.
Oh.
I'm good, niko poa. Hey, naona siku hizi unaendelea vizuri.
Sio juju, ni maombi, ni maombi.
Yenyewe yenyewe. Kwani siku hizi uko na nani?
Mimi na yule sherie.
Oh, yule jamaa wako. Ni jamaa mmekaa sana. Kwani jamaa anakufanyanga nini?
Sasa nalishwa navishwa naogeshwa.
Hey, sawa. Lakini naona nikigeuza hiyo serikali soon.
Very, very.
My friend.
Ni nini sasa?
Sasa kisirani ya nini my friend?
Sio kisirani. Sio ndo ulinifunza kunyamaza. Sio ulikuwa umeninyamazia?
Eh.
Alafu sasa unataka aje?
Tuongee.
Before tuongee kwanza niambie pole.
Pole.
Hapo sawa. Sasa unataka tuongelee nini? Ama unataka tuongelee story ya Murkomen?
Maneno ndio hiyo.
Nilijua tu unanitafuta tuongelee hiyo story, lakini before niendelee niko na kawimbo. Ilikuwa ni tarehe 11 wakati Murkomen alifanyiwa ile kitu. Hakufanyiwa akiwa peke yake, lakini alikuwa na Susan Kihika. Woi, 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 Murkomen fanyiwa ile kitu.
Ah, mambo ndio hiyo.
Sasa ni nini sasa? Unacheka kwani si marafiki zako?
Ni rafiki yangu.
Alafu sasa
Niliwaambia lakini hawakunisikia.
kwani uliwaambia nini?
Chungana na hawa watu wengine.
Alafu juu mmefanyia hiyo kitu, sasa mtafanya nini sasa?
Tutajipanga.
Okay. Lakini rafiki yako sasa amegeuka chef.
You have to knead it like this. Unaona? Unaona kwanza angalia. So the unga ina mix vizuri na inakuwa tight, angalia.
Unaona aje hiyo chakula itaiva kweli?
Hii chakula mpaka itaiva.
Na pia amekuwa kisirani. Sasa ukijaribu kumshika, unasikia?
Usishike. Usishike. Usishike, usishike. Usishike. Hey! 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 Usishike! Usishike.
Tafadhali subscribe.